Nimesimama kwanza, mimi ni mgeni katika madhabahu hii.
Ndio.
Mara ya kwanza niliabudu hapa Jumapili iliyopita.
Ndio.
Yaani nimeona ukuu wa Mungu kwa kweli baba.
Amen.
Jumapili iliyopita nilimleta mtoto wangu nikakuelezea kwamba ana changamoto ya macho toka akiwa na mwaka mmoja na nusu.
Ndio. Ndio.
Amekuwa ni mtoto wa kusumbuliwa na macho kwa kipindi kirefu sana.
Ndio.
Na shida inayomsumbua ni allergy ya vumbi. Yaani hawezi kukaa dakika mbili bila kusugua macho.
Kusugua macho. Ndio.
Sasa haya macho yamepelekea madaktari wanasema kwamba jicho moja sasa hivi linaonyesha kwamba lina dalili za saratani. Namshukuru sana mamangu hapa aliyenionyesha hii madhabahu, nikafika mahali hapa, sijafika bure baba.
Amina. Amina.
Jumapili ulimgusa mtoto wangu macho, ulimnawisha uso, ukaniambia kuanzia sasa asivae tena miwani, amepona.
Amina.
Sio siri, toka ile siku sijamwona mtoto wangu kusugua macho.
Amina.
Na ile miwani namwambia nenda shule, ananiambia mama naendaje shule bila kuvaa miwani? Namwambia mwanangu nenda shule, kwa sababu tayari tunajua aliyeko ndani yetu.
Ndio. Amina.
Hebu nenda shule kwa imani, usivae tena hiyo miwani, tuone je, huu muujiza ni wa kwetu kweli.
Ndio. Ndio.
Wiki nzima mtoto anaenda shule anarudi, baba sijaona ile hali ya kusugua macho.
Ungempigia Yesu makofi ya shangwe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe Yesu mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Mungu tunakushukuru. Mimi ninakushukuru kwa matendo ya makuu unayofanya kwenye madhabahu hii,
Amen.
na mwenye macho ayaone haya.
Amen.
Ni matendo ya kupita akili zetu na fahamu zetu.
Amina.
Wangapi walijua mtoto huyu ndio amemalizika macho? Ni wengi, lakini Mungu umemrudishia macho yake upya kabisa.
Amen.
Na mtoto huyu atakuja kuwa mtu mkubwa.
Amen.
Njoo mtoto mzuri. Mtoto, wewe ni mtu mkubwa sana. Mateso yaliyokuja kwako hayatorudi tena. Nasema hivi, hayatarudi tena kuanzia leo. Uende ukasome, ukafanikiwe maisha yako yote, na hii iwe alama kwenye moyo wa wazazi wako na moyo wako na ndugu zako na kuzunguka kwamba Yesu anaweza kutenda, na kwamba Yesu ni mtendaji, sio Jeremia aliye, bali Yesu.
Amina.
Mtoto, ukawe ushuhuda kwa wengi, ukawe ushuhuda kwa wengi watakaposikia na watakapoona haya matendo. Ni katika jina la Yesu Kristo. Hautavaa mawani maisha yako yote, maana Mungu ameimarisha kuona kwako na macho yako tangu siku ile nilipokuombea. Ni katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu nimeomba na kuamini. Ninaachilia ulinzi kwako na ninaamuru damu ya Yesu iwe ngome ya moto ikuzunguke. Adui zako wabatilike na watesi wako wamepigwa na kutumbukizwa baharini katika jina la Yesu. Amen. Ile miwani tangu siku ile avae tena, miwani mizito.
Ile siku ya kwanza aling'ang'ania kuivaa, lakini yani tukawa tunagombana kwa sababu ni kitu ambacho hajazoea. Kwa hiyo baada ya tokea ile siku ya Jumatatu, Jumanne nikaa nimeificha kabisa. Mpaka ananishtakia kwa babake, baba mama akaficha miwani yangu, mimi nitaendaje shule bila miwani? Lakini akawa anaenda anarudi, hatimaye akazoea kutokuivaa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Alikuwa hawezi kukaa dakika mbili bila
Na macho amekaa vizuri sasa. Yalikuwa na vitu fulani hadi mimi niliogopa.
wekundu ambao sio wa kawaida alikuwa nao.
Wekundu ulikuwa umejaa, alafu kuna kama ulikuwa kama kuna usaa mle ndani.
Kwa kweli namshukuru Mungu baba.
Hebu angalia ya macho mtoto yalivyokuwa hapo kapona, yalikuwa ya ajabu, ndani kuna vitu vizito. Hey, kama wewe hautaamini basi tena. Mbarikiwe sana mkafanikiwe.
Amina baba, nashukuru sana.
Asante. Yasikie tu kwa wengine, kwa wenzio. Huyu mama alikuwa anapitia uchungu na familia yake. Mtoto wao si ndio wa kwanza huyo? Wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, alafu anaambiwa ana makansa ya macho si manini. Ni kutoka macho.
Alikuwa na tatizo la macho hivyo, kumbe kwa ni saratani. Maana tunaposema saratani ni kansa yani. Basi lile jicho likaharibika, likaota vidude usaha nini, mwisho likatoka kabisa. Kwa hiyo lilivyotoka, yani saratani ikawa imeshaenea kichwa chote, akafa. Ambaye alikuwa bado alikuwa bado mwanajeshi.
Sasa hebu angalia Mungu. Hebu muangalie Mungu sasa, mtoto mdogo kama huyu. Katoto kazuri kama haka, mzaliwa wa kwanza wa familia. Mungu kamleta duniani kwa makusudi, si sawa? Alafu shetani anataka amuondoe ili iweje? Mungu akubali vitu kama hivi. Ungempigia Yesu makofi mengi ya shangwe kwa utukufu wake. Mazota dezata